Baada ya Ramadhani tunaelekea katika harakati za kampeni.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akitujalia.
Ndio.
Hapo mbele mwezi wa 10 ni uchaguzi. Tunachoomba inshallah kama viongozi wetu wakuu wa nchi hii, tunaomba sana hali ya usalama na amani. Sisi hatukuzoea zogo wala vita Wapemba na Wazanzibari. Tunaomba sana mheshimiwa, ombi langu ulichukue, ulipokee katika hali ya usalama na amani.
Hakuna anayetaka vurugu.
Ni kweli.
Hakuna anayetaka fujo.
Ni kweli.
Lakini ikiwa fujo ukiiandaa, utakuwa kama vile kuku umemfungia ndani.
Ni kweli.
Hata ukimposa vipi, hakuna mtu anayetaka awe kama kuku.
Ni kweli.
Kila mtu anataka awe na hadhi yake na heshima yake ya kibinadamu.
Ni kweli.
Sasa hiyo ndio inayotafutwa tu. Tunayosema sisi ni kwamba tunachotafuta ni kile watu wanachokitaka.
Sawa sawa.
Watu wanachokitaka, wewe unaweza kuwa unataka chako, lakini muhimu sisi kama viongozi na hasa Waislamu, kazi yetu kubwa kutafuta watu na chenye maslaha, na si maslaha ya siku moja, maslaha ya siku nyingi na mustakabala mzima wa nchi yetu.
Sasa ndio, Ni kweli.
Na jambo kubwa katika nchi ni haki.
Ndio.
Hakuna hata mmoja atakayepewa haki yake akafanya vurugu.
Ndio.
Hakuna hata mmoja atakayepewa haki yake akatamani aliyempa haki aondoke.
Ni kweli.
Huyo atakuwa mwendawazimu sana.
Ni kweli.
Na watu wetu wazuri kwa hilo.